Naam, karibu Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, niko na mwenzangu Florence Renatus. Tuko hapa kukujuza mengi ya kimichezo, kubwa kuliko linatoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Twiga na Jangwani kuna nini? Ndio maana tuko hapa katika kamera hizi za Data Sports kujuza. Mimi na Florence Renatus, baada ya ukaguzi makini kuichambua taarifa ndo tunaikuletea hapa, lakini tunapewa nguvu na mabingwa wa usafirishaji hawa tunaozungumzia Jaba Solution. Siku tatu pekee mzigo wako kutoka China Guangzhou mpaka Dar es Salaam unakuwa umejipatia mzigo wako. Hakikisha unaagiza nasi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za mawasiliano zinazopitishwa hapo chini na Mr. Paco. Piga nasi tukuletee mzigo wako, lakini unakumbushwa ni siku tatu pekee. Epuka kuchelewesha mzigo wako. Ili sasa usicheleweshe mzigo wako, agiza na Air Jaba Solution, mabingwa wa usafirishaji. Niko na Florence Renatus, habari ya muda huu ndugu yangu?
Niko vizuri.
Mzima kabisa, mambo yanakwenda.
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo kama hivi tumekaa, mambo ndo yanaenda hivi.
Ulisema siku nyingine ya mapambano.
Yes.
Ulikataa neno mapambano. Hivi sijui kwa nini nalipenda sana neno la mapambano.
Hamna neno mapambano. Hiyo unataka kuzua taharuki.
Siku nyingine ya kuendelea na kazi. Naam. Bala, tulianza vizuri kwamba siku ya leo taarifa inatoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans asubuhi ya leo wameelekea visiwani Zanzibar, ambako wameenda katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambako ndio itakuwa uwanja wao wa nyumbani kucheza mchezo wao wa kwanza wa group stage wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat siku ya Ijumaa mosi. Taarifa yetu ilianzia hapo, kuna kubwa limetokea Young Africans.
Yani sasa hilo kubwa hilo ndo likatufanya tutafute na story nyingine kuhusiana na hilo hilo kubwa ambalo unaenda kulizungumzia.
Hilo naam.
Na usiende mbali. Ni beki Yao Kouassi Attohoula.
Naam.
Stori zake zilikuwepo, tuliwahi kuzungumza hapa na Mr. David Pasco, tukawaeleza watu kwamba tayari Yao Kouassi Attohoula amerejea kwenye kikosi cha Young Africans na swala la muda, na taarifa ambayo ilikuwepo ni kuwa Yao Kouassi Attohoula alipaswa arejee mwezi wa kwanza.
Naam. Ilikuwa ni swala la muda tu ndio. Yes.
Yani mwezi wa kwanza Yao Kouassi Attohoula ndo alipaswa arudi. Sasa tuanze kumuona Yao Kouassi anaanza kuingia mazoezini kwenye klabu ya Young Africans.
Naam.
Lakini nakumbuka the last time daktari wa Young Africans Moses Etutu alizungumza na kusema ya kwamba kutokana na mazoezi ambayo alikuwa anapewa, kama atajituma kwenye mazoezi basi anaweza akarejea mapema sana.
Ndio.
The same nimeiona kwa Clement Mzize, naye pia ukimwangalia ni kama vile mchezaji ambaye recovering yake inaweza kawa ni ya haraka sana, akarejea mapema tofauti hata na miezi.
Kuliko ile ambayo tulizungumza kwamba atakuwa muda mrefu.
Sio si tulizungumza, Young Africans ndio ambao walizungumza takriban 2 months.
Yes, Young Africans walizungumza, yes.
So kwa Yao Kouassi Attohoula leo ameonekana kwenye safari ya Young Africans.
Surprise package ambayo kwamba leo asubuhi wakati wanaelekea visiwani Zanzibar tunamuona naye yupo kwenye kikosi kilichoelekea visiwani Zanzibar.
Bahati nzuri video ndio hiyo Paco anaipitisha pamoja na picha ya mchezaji husika wakati yupo safarini.
Ndio.
Hapa alikuwa anatoka bandarini.
Bandarini, hapa ni bandarini pale Dar es Salaam Posta, bandari kubwa hiyo. Kwa hiyo ukifika pale ndio njia kwenda visiwani Zanzibar.
Yes, na alikuwa anaelekea safarini visiwani Zanzibar.
Naam.
Na swali ambalo sasa tukauliza ni nani ambaye anaenda kutoka pale kwenye orodha ya wachezaji 12 wa kigeni wa Young Africans, alafu jina la Yao Kouassi Attohoula linaingia.
Ndio. Lingie.
Tukapewa tu majina matatu ambayo ndo tumekabidhiwa, tukaambiwa bwana haya ndio ambayo yanatazamwa sana, ila jina ambalo linatazamwa zaidi ni hili hapa.
Naam.
Na hii ndio sababu nyingine ambayo imetufanya mimi na wewe tukae hapa na kuzungumza kuhusiana na Yao Kouassi.
Ndio. Tukae hapo kwenye mic kuzungumza, ndio.
So hatuzungumzi kuhusiana na Yao Kouassi kwa sababu tu ameelekea Zanzibar.
Ameelekea Zanzibar, hapana.
Ila tunazungumza pia nani ambaye anapaswa sasa kumpisha Yao Kouassi.
Ili yeye aanze kucheza
Yes. Kwa hiyo kuondoka kwa Yao Kouassi Attohoula kuelekea visiwani Zanzibar na mchezaji ambaye tulikuwa tunafahamu yupo kwenye majeraha tayari kashafanya recovery, karudi mazoezini.
visiwani Zanzibar, ndio.
Kuna mambo mawili tu ambayo mimi nafahamu kwenye hizi issue za mpira wa miguu.
Ndio. Ndio.
Ni inawezekana, unajua Zanzibar haihitaji visa Na sio gharama kutoka Zanzibar kwenda gharama kutoka Tanzania bara kuelekea visiwani Zanzibar ni 30,000 tu, si ndio?
Ndio. 35,000, 30, ndio.
30 haizidi 40, si ndio?
Ndio. Haizidi 40.
Kwa 30 kwenda 30 kurudi 60,000.
Kurudi, ndio 60,000.
Kwa mahitaji ya klabu kama Young Africans sio hela kubwa sana. Yaani mchezaji wao aondoke aelekee visiwani Zanzibar, hapana, haiwezi kuwa gharama kubwa sana.
Huwezi ukaihesabu nafikiri. Ndio.
Labda ingekuwa ni big story sana kama Young Africans ingekuwa inaondoka Tanzania Inaelekea labda taifa lingine.
Ndio.
Na sio Kenya, Uganda, yani mataifa mengine kama Morocco, Misri.
Ina maana kama mechi inayofuata ambao inabidi watoke nje, afu naye asafiri na kikosi.
Yani hapo ndo tungeweza kuquestion kwa sababu tungejiuliza swali, mchezaji anaondoka Tanzania kwa gharama kubwa sana, afu then anaenda kule anakuwa na matumizi, yani sio sehemu ya mipango ya mwalimu.
Ndio. Anakaa tu. Ndio.
Inaweza ikawa ni swali la kujiuliza kwamba kwa nini mbebe gharama zote hizo wakati mnajua bado mchezaji wenu hajawa vizuri kutumikia mechi za kimashindano.
Ndio.
Kwa kuondoka Tanzania bara kwenda Tanzania visiwani, huwezi ukawa surprised.
Ndio.
Huenda ameenda kule kwa ajili ya kuendelea kuwa sehemu ya sehemu ya recovering yake.
Ya recovery, na kwa sababu nimemwona hata KMC anafanya mazoezi, anaona ana train.
Kwa wakati wenzake wanafanya yeah.
Kuna kitu tulikizungumza hapa, tukasema kwamba Yao Attohoula Kouassi hakuna beki wa kumweka nje akiwa fit pale Young Africa.
Yes. Ya Kouassi Attohoula.
Hamna wa kumweka nje pale Yanga akiwa fit.
Sasa hapo tutakuja tuelezee vizuri. Kwa hiyo kuondoka kwake Tanzania bara kuelekea Tanzania visiwani, maana yake ni kwangu mimi naona ni sehemu ya mchezaji kuendelea kufanyiwa recovering.
Naam.
Yani bado anaendelea kujitengeneza ili arudi rasmi, kwa sababu angelibaki huku pengine kuna angekosa some training ambazo zilikuwa ni muhimu yeye kuweza kuzipata.
Kujitengeneza, ndio. Kwa no doubt kwamba hatoanza kwenye kikosi kwa vyovyote vile, hawezi, siwezi
Siwezi kuwa na imani hiyo. Siwezi kuwa na imani hiyo kwamba Yao Kouassi Attohoula ataenda kuanza kwenye game moja kwa moja, kwa sababu we all know that Young Africans kwa sasa idadi ya wachezaji ambao wamewasajili kwa soka la Tanzania, sababu hiyo ni sheria ya Tanzania, ni wachezaji 12 tu wa kigeni.
aanze. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia we don't know some protocols ambazo walipaswa Yanga wazitimize ili mchezaji apate nafasi ya kucheza michuano ya klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hilo unaweza ukalielewa hivyo.
Ya klabu bingwa. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ameenda kule kama sehemu ya kuendelea kupata training kwenye timu ili recovering yake iwe nzuri, baadaye acheze mechi za kimashindano, au tofauti na hivyo sidhani kwamba ameondoka Tanzania bara kuelekea Tanzania visiwani kwa ajili ya kwenda kucheza mechi hiyo. Inaweza ikawa ngumu sana mimi ku accept. Lakini umezungumzia issue ya kwamba
Unajua watu walipomuona tu vile, unajua kila mtu alipomuona huwa anapenda sana kusoma zile comments za pale chini. Walipomuona tu Attohoula Yao naye yupo pale kwenye bandari ya Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar, watu wakaanza kuhusianisha doti au ndo tayari kapona rasmi. Usije kukuta, unajua hivi vilabu vimekuwa na janja janja sana.
Yani kupona
Wanaweza kukwambia mtu anapona, kumbe mtu ni mgonjwa, kumbe ni mzima, ili mradi tu akutengenezee ule uoga.
kwa sasa kwa Yao Kouassi Attohoula hamna hiyo drama.
Hamna hiyo drama.
Yanga hawezi kufanya hizo drama za hivyo mpaka wanaingia sokoni kwenda kumtafuta Frank Assinki. Kwa nini muingie gharama zote afu no, kwanza unafanya for who?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hata kwa Yao Kouassi kama hata akitaka kucheza huwezi ukampa game yote.
Ndio. Ndio.
Yaani ilivyo mchezaji akishatoka kwenye majeraha kwanza hawezi kuanzishwa. Yani mchezaji akishatoka kwenye majeraha anapewa dakika 15, yani mostly huwa ni 15 za mwisho za game, na yenyewe itakuwa ina depend kama game bado ina tension kubwa sana, kwa maana uhitaji mkubwa sana wa kimatokeo, basi usimweke, sawa, kutokana na ile fiziki ambayo inakuwa uwanjani.
Za game. Ndio. Usimweke, ndio.
Lakini kama ni game ambayo tayari mpo mbele kimatokeo na mnafaidika na matokeo, in short, unaweza ukamweka ili aenjoy game.
Ndio.
Maana yake ni anaanza kuweka mwili wake katika hali ya ushindani.
Ndio.
Baada ya dakika 15 utaanza kumpa dakika 20, baada ya dakika 20 utampa dakika 30, baada ya dakika 30 utakuja 45, alafu baadaye ndo unaanza kumpa ile game yote. So umezungumzia issue ya kauli ya kuhusiana na Yao Kouassi Attohoula kwamba ndo mchezaji ambaye akiwa fit
Ndani ya Yanga akiwa fit hamna mtu wa kumweka la fullback wa kulia.
kwenye eneo la fullback wa kulia. Inawezekana ndiyo, ni kweli kutokana na nini ambacho amekifanya, na umezungumza hivyo labda pengine kutokana na kuona madhaifu alionayo Israel Patrick Mwenda.
Ndio. Israel Patrick Mwenda, ukiangalia swala zima la crossing zile nini cross, sio mzuri wa kupiga cross. Ni mwingi sana akimaliza kuchenga kisha huwa akienda pale chini kwenye ile run up ya pembeni, badala ya kupiga ile mpira ana opt, yes, huwa ana opt kupiga vipasi vidogo ambavyo muda mwingi unakuta havina msaada, wakati kuna watu tayari walishafungua kwa mbele wanatarajia afanyeje, aweke mipira juu, watu wapige vichwa, wafanye nini.
Line ya pembeni ile. Yeah, na ndo hapo ambako wewe umeuona udhaifu wa Israel Patrick Mwenda, na hapo ndiko ambako uimara wa Yao Kouassi Attohoula unapatikana.
Wa Israel Patrick Mwenda, ndio. Ya upo, ndio.
So you are right for your side. Sasa my worries is huyu Yao Kouassi Attohoula ambaye alikucheza Young Africans baadaye akapata majeraha then sasa hivi anarudi, ndo ataendelea kuwa yule yule Yao Kouassi Attohoula ambaye alicheza vizuri kipindi anasajiliwa na Young Africans?
Ndio.
Hilo ndo swali ambalo kuna swali yeye la kujiuliza.
Hapo ndo huwa kuna shida sasa hapo. Ndio.
Mmoja ya kitu kibaya sana kuhusu majeraha ni kwamba ukishapata jeraha tu kuna ile hofu ya kutotaka tena uumie.
Ndio.
Ndio.
Unahitaji kuendelea kuonekana uwanjani. Kwa utamani tena kuendelea uumie. Ile sitamani tena kuendelea kuumia, ile neno sitamani tena kuendelea kuumia ikishakaa kichwani kwako, maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya huwezi tena kuvifanya tena kwa usahihi.
Ndio. Ndio. Huwezi kufanya vizuri. Umefanya vizuri kwa usahihi.
Kwa hiyo my worry is there, yani kwamba jamaa anaweza karudi tena akatoa 100% au anaweza akacheza kwa kuhofia kwamba anaweza akaumia tena akakaa nje, kwa sababu kukaa nje kuna vitu ambavyo sometimes vimemrudisha nyuma Yao Kouassi Attohoula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndiko ambako hofu yangu kubwa ilipo. Ila kuhusiana na uwezo wake, no doubt kwamba wote tunafahamu uwezo wa Yao Kouassi Attohoula ni mkubwa sana.
Uwanjani, no doubt. Ndio. Kiwanjani.
Kwa hiyo that's all. Labda tuje kwenye taarifa yako, wakina nani ambao wanapaswa kumpisha?
Yes, wakina nani wanabidi hapo napo ndo kuna swali kubwa. Young Africans wanabidi wamng'oe nani? Hivyo wanatumia sana kauli ya kumng'oa au nani apitiwe na panga nani pale Young Africans, wewe kwa mtazamo wako?
Nani ambaye ana yeah,
Kwangu mimi natarajia na labda Assinki, kwa sababu toka Assinki afike pale hajapata time ya kucheza. Hatujamwona kwenye mechi yote ya kimashindano.
Okay.
Kwa hiyo natamani yeye angeliondoka kwa sababu tangu aletwe amna alichokifanya akiwa Young Africa, ni beki mzuri.
Ni kwa hamna alichokifanya ni kwa sababu ya hajaonyeshwa, hajapewa muda mwingi wa kuonyesha alichonacho.
Yes.
Iko hivi, Frank Assinki alisajiliwa Young Africans kwa mkopo wa miezi 6.
Ndio.
Hiyo ndo taarifa ambayo Data Sports tulipewa.
No.
Na kwa mkopo wa miezi 6 kwa maana ya achukue nafasi ya Yao Kouassi Attohoula.
Ndio.
Frank anaweza akacheza katikati, anaweza akacheza pia kama fullback wa kulia, right?
Fullback wa kulia, ndio.
Sasa mbaya zaidi Young Africans ikaja ikapata kocha Romain Folz, kocha ambaye alikuwa anajaribu vitu vyake. Yaani yeye alitaka aingize mambo yake mapya.
Ndio.
Kwa hiyo siku zote mimi nilikuwa nikaa hapa nakwambia moja ya lawama ambazo Young Africans hawezi kuzikwepa nilikuwa ni kumchukua mwalimu Romain Folz. Kama angeishi kwenye muundo wake wa muundo wa uchezaji wa Young Africans wa siku zote, hadi leo hii tunavyozungumza mimi na yeye, Yanga ilikuwa imeshapata regular status.
No.
Yaani kwamba hawa ndio wachezaji ambao wanaanza na hawa ndio wachezaji ambao wanaanzia benchi.
Hao ndo ile first 11 ya team. Ndio.
Kwa hiyo kwa Frank Assinki ni moja ya mchezaji mzuri sana, ila hajapata muda wa kuonyesha nini ambacho yuko nacho.
Ana yuko nacho.
Kwa hiyo ukirudi kwenye karatasi za Young Africans, ukiulizwa swali nani ambaye anapaswa kuondoka, wote tutakubaliana kwamba Frank Assinki ndo anapaswa kuondoka.
Frank Assinki apaswa ondoke.
Huwezi ukamuondoa Andy Bobo Boyel au Prince Mpumelelo Dube ambaye naye pia unaambiwa wanamtazama kimpira zaidi.
Ndio.
Kwamba wanaona kama ni muda ambao sio mzuri na sio rafiki kwake, lakini hata msimu uliopita ilikuwa ni the same.
Ndio.
Hata msimu huu pia imeanza vile vile, si ndio?
Vile vile. Ndio.
Lakini honestly kwangu mimi huwa naamini toka kuondoka kwa Fiston Mayele Young Africans until now, eneo la striking la Young Africans bado halijasettle.
Ndio.
Yani
Hata kuna muda walipokuwa wamempata Clement Mzize, lakini yeye naye hakai pale kwenye position. Clement Mzize unajua ni mtu wa kutoka pembeni kurudi, ile mpaka naye ajipossess kama namba 9 ni mara chache sana.
yeah.
Na muda mwingi anapenda kutokea pembeni.
Toka hapo akamchukua Fizi Konkoni, sijui kuna nani tena alikuja hapo Joseph Gede, toka akamchukua Prince Dube, amtoka wamchukua Andy Bobo Boy.
Joseph Gede, yes, akamwacha.
Yaani si unaona hayo majaribio ambayo yanafanywa kwenye eneo.
Waendelea ku
Kwa hiyo hata leo Prince Mpumelelo Dube tunaamini ya kwamba ni muda ujawa mzuri, lakini anapaswa kupambana sana kuaminisha watu kwamba ni swala la muda.
ndio.
Yaani shida sio kipindi kigumu anachokipitia. Wote tumeamini hivyo, ni kipindi kigumu anachokipitia, lakini anapaswa pia approve kwamba kile kilikuwa ni kipindi kigumu nilichokuwa nakipitia.
Alichokipitia ndio. Cha muda ndio, yes.
Ila ikiwa ndo hivi consistency, yani tunahesabu labda huu mwezi wote wa 11 Young Africans ana game mbili, alafu kinatokea kitu kimoja, ile ilikuwa ni kipindi kigumu inaanza kupungua, inaanza kusema huyu jamaa hafai.
Ndani ya game ndio. Ndio. Uliniambia kauli yako kwamba binadamu wenyewe huwa subira yao ni ndogo au uvumilivu wake unaisha, ndio.
Mwanadamu subra yake huwa inafika mahali ina stop. Kwa hiyo labda kwenye eneo la ambalo anacheza Frank Assinki ndiko ambako unaweza ukasema Frank Assinki rudi Singida Black Stars, then Young Africans muingize Yao Kouassi. Kwa hiyo hata mimi naamini matumizi ya Yao Kouassi Attohoula itakuanza Januari, kwa sababu tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama sijakosea tarehe 1 mwezi wa kwanza inshallah mwakani ndiko ambako dirisha dogo la usajili litafunguliwa.
Kwa sababu ndio. La usajili, yes, linafunguliwa.
Kwa hiyo
Msimu wamesema linafunguliwa mapema, sio kama zile kwa nasubiri tarehe 15.
ndiko ambako pale watu wataingiza majina ya wachezaji.
Wataingiza maji.
Kama unakumbuka kipindi cha Elie Mpanzu pamoja na Simba Sports Club, mpaka alikuja kuanza kuwatumikia Simba, Zilikuwa ni
Ndio. Amesajiliwa muda lakini alikuwa hajaanza kuitumikia klabu ya Simba kwa sababu ya baadhi ya vibali havijakamilika na nini.
yes. Yes. Kwa hiyo issue kama hizo zipo.
Ndio.
So tusubiri tuone.
Tusubiri nani anampisha pale yeye akae.
Ukiachana na kumpisha, ni nani pia ambaye anaweza ku hilo swali ambalo uliniuliza kwamba Yao Kouassi Attohoula akiwa vizuri, Israel Patrick Mwenda lazima ataanzia nje.
Ndio. Ndio. Akiwa vizuri pale akae. Ndio.
Hilo unaweza ukawa surprised kwamba anaweza karudi Yao Kouassi Attohoula, bado Israel Patrick Mwenda mwalimu akaendelea kumwamini.
Ndio. Labda kwa sababu mwalimu bado ni mpya. Mimi naamini kwa sababu Pedro ndo kwanza mechi yake ndo mechi mbili alizonazo, anaenda kucheza mechi yake ya tatu. Ameanza na Israel Patrick Mwenda. Nafikiri atakuwa amemuona Israel Patrick Mwenda kwamba yeye ni beki wa aina gani. Kwa hiyo naamini labda na Yao naye akibahatika kupata muda wa kucheza akalinganisha wale wawili wale. Anaamini na wakati kwenye ule mfumo wake anaotumia sayansi ya mpira, viungo wa pembeni wanahitajika kwa hali na mali kwa sababu hawa wana msaada mkubwa wanaongeza. Yes, fullbacks wa pembeni.
Unazungumzia fullbacks wa pembeni.
Ina maana hizi tatu na mbili zina msaada mkubwa wakati timu inafanyaje? Inafanya ile mikimbio. Hawa wawili wakiwa wazembe wanaweza kuna namna fulani Patrick Mwenda tusikatae, ni beki mzuri katika swala zima la kukaba. Ni mzuri sana kwenye kukaba, lakini sio mzuri sana katika swala la mwisho, hasa wakati timu inafanyaje? Inashambulia.
Yaani impact yake kwenye swala la kuitengenezea timu mashambulizi.
Yes, wakati timu inashambulia, yes, ni mdogo sana.
Okay.
Maana muda mwingi unawaza ni vile vipasi vidogo, akifika katika engo sehemu ya kupiga nini fouls, nini kona, nini hizi kupiga kona, cross, yes, cross at corner, cross, huwa muda mwingi anatoa vipasi vifupi ambavyo havina msaada muda mwingi.
Cross. Okay, au ni mawazo yako.
Ni mawazo yangu. Sio mawazo, nimemshuhudia, sio ni vitu kwa ushahidi, kwa sababu nimemshuhudia Israel Patrick Mwenda, sijaanza kumuona leo, nimemwona akiwa KMC, nimemwona akiwa na Simba, nimemwona na leo akiwa na Young Africa katika mechi alizocheza. Na alipofika tu Young Africans aliaminiwa, alifika akakabidhiwa timu. Kama unakumbuka amefika akakabidhiwa namba.
Akakabidhiwa namba. Yaani maana yake ukabidhiwa kwake ni kutokana na Yao Kouassi kuwa nje.
Yes. Yes, alifika na kwa hiyo tumemshuhudia.
Labda faida kubwa ambayo Young Africans wanaenda kuipata kurejea kwa Yao Kouassi ni kuwa na wachezaji wawili kwenye namba moja ambao ubora wao hautofautiani sana.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya Yao Kouassi Attohoula pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Ndio.
Nishai kuambia hivi, mpira wa miguu kuna muda mwalimu, yani mwalimu kukipanga kikosi chake kuelekea mechi husika.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho anakizingatia. Yaani kweli mfano Young Africans anapocheza dhidi ya FAR Rabat, moja ya kitu ambacho mwalimu anakizingatia anapopanga kikosi chake ni aina ya mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye.
Ndio. Ndio.
Na kwenye neno aina ya mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye kuna kitu kingine anazingatia ndani.
Ndio.
Udhaifu na uimara wa mpinzani uko sehemu gani?
Ndio.
Kama udhaifu wa mpinzani ndio strength ya Yao Kouassi Attohoula na ndio ambayo imekuwa ikileta impact kwenye timu, no way out, mwalimu atamwanzisha Yao Kouassi Attohoula.
Ndio. Ndio.
Kama weakness ya FAR Rabat ndio strength ya Israel Patrick Mwenda, no way out, Israel Patrick Mwenda atafanyaje? Ataanza. So unanielewa eh?
Ataanza, ndio.
Kama strength ya FAR Rabat ndio weakness ya Yao Kouassi Attohoula, mwalimu hawezi kumwanzisha Yao Kouassi Attohoula, ataanza na Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick.
Nyie mtabaki mnajiuliza. Kwa hiyo Yao Kouassi Attohoula pamoja na Israel Patrick Mwenda katika eneo la namba 2 la Young Africans, Yanga inaenda kunufaika na uwepo wa wachezaji wawili ambao hawana utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu atakuwa anachagua tu, leo naenda kucheza na Mtibwa, naomba nianze na huyu. Leo naenda kucheza sijui na Simba, naomba nianze na huyu.
No.
Ila hatofanya kwa sababu mashabiki wanamwambia, yo Pedro Gonçalves, tunataka tumuone Yao Kouassi Attohoula, tumemisi matege yake. No, Pedro hawezi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Yaani yeye anafanya kulingana na nimeona nini kwa Simba, nimeona nini kwa KMC, Mtibwa, sijui Al Ahly, sijui FAR Rabat, sijui JS Kabylie. Hicho ndicho ambacho yeye kinakuwa kichwani mwake.
Ndio.
Kwa alichokiona pale ndicho ambacho anakiandika kwenye karatasi zake, then anakiweka uwanjani. Na kingine, the last issue is mfumo wangu unaweza ukamruhusu Yao Kouassi Attohoula kufanya kile ambacho mimi nakihitaji uwanjani.
Anakiweka uwanjani. Na kihitaji.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa nje ya uwanja.
Ndio.
It's because system ambao mwalimu anaitumia haimpi huru mchezaji kufanya kile ambacho anakihitaji uwanjani.
Ndio.
Nitakupa mfano mzuri. Arsenal tulikuwa na mchezaji mmoja ambaye Anaitwa Lucas Podolski.
Lucas Podolski namkumbuka vizuri.
Lucas Podolski alicheza Arsenal kipindi cha Arsene Wenger.
Arsenal ndio.
Arsene Wenger alikuwa na mfumo wa kuitaka Arsenal hakuna kupiga mashuti.
Ni vipasi vifupi vifupi.
Just give and go pass mpaka kwenye lango la mpinzani wetu.
Ndio.
Yaani mpaka mnaiona mnaingia kwenye 18 ya mpinzani. Arsene Wenger alikuwa anahitaji muendelee kupiga pasi ndo mfunge goli. Hakuwa anahitaji mchezaji ambaye anaweza eti akifika kwenye lango la mpinzani ana opt kushoot.
Ndio.
Never. Si unanielewa?
Ndio.
Kwa Lucas Podolski alishindwa kucheza Arsenal kwa sababu ya aina hiyo ya system ya mwalimu.
Ya system ya mwalimu.
At the end of the day akawa ni mchezaji ambaye anaanzia nje game au anaweza kucheze kabisa. Lakini ulikuwa ukimwangalia unasema Lucas Podolski ni mchezaji mzuri sana. Ila Arsene Wenger kwenye mfumo anaotumia Arsene Wenger alikuwa hana impact. Yaani mfumo amruhusu yeye kucheza vile ambavyo yeye anahitaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya game ambazo Yao Kouassi Attohoula hatocheza ni kwa sababu ya formation ya mwalimu haimpi nafasi yao kucheza vile ambavyo mwalimu anahitaji.
Anataka, ndio.
Ila ni pia ni kulingana na mpinzani. Kwa mwalimu hawezi tu kustiki kwenye formation moja, no.
Ndio.
Unajua formation huwa ipo tu kwenye ubao. Sawa, yani ipo.
Ndio.
Lakini ukiingia uwanjani hivi interchanges zinakuwa ni nyingi sana.
Inabadilika. Ni nyingi. Ndio.
Labda formation ya timu utaiona wakati timu inashambuliwa, ndio utajua kumbe Young Africans wameingia na 4-2-3-1.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Ila timu ikiwa inashambulia hauwezi kuiona kwa sababu wachezaji wanakuwa wapo sehemu tofauti tofauti sana.
Tofauti tofauti tofauti.
Sawa?
Na kila mtu anaongeza vya kwake binafsi alivyonavyo kichwani, ukiachana na mafunzo ya mwalimu.
Ehe. Kwa hiyo kuna gemu utamuona Yao Kouassi anacheza kutokana na aina ya mpinzani ambao mwalimu yuko nayo, ila kaopti kucheza na Israel Patrick Mwenda. Kwa nini Mwenda?
Ndio.
Kwa sababu mwalimu kaona kulingana na uchezaji wa Mwenda na formation anayoenda kutumia leo na strategies nilizoziweka, aina ya mpinzani tunaenda atanipa faida sana. Unageuza tu the same kwa Yao Kouassi Attohoula.
Ndio. Bana, alikuwa mawazo mazuri ya Florence Renatus akituchambulia vizuri kuhusu beki Attohoula Kouassi Yao atakaporejea na Israel Patrick Mwenda, nani aanze hapo. Lakini swali linalokuacha nalo, uwanja wa comments upo wazi, tuandikie nani ampishe Attohoula Yao Kouassi almaarufu Jeshi aweze kuingia. Aliyesimamia kamera hii kutuona tukiwa tunang'aa vizuri hivi ni Mr. Paco. Kwa wakati mwingine na asante.